Maneno haya hakuna wakati ambapo tunatakiwa sisi Waislamu tuyafahamu zaidi na tuyabebe zaidi katika mioyo yetu na fahamu zetu, na tuyaweke katika vifua vyetu zaidi kuliko wakati huu wa leo, wakati ambapo yule aliye na macho na aliye na akili anashuhudia kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayoifanya katika dunia hii. La yatruku Allah baita madarin wala wabar illa adkhala Allah fihi hadha ad-din. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha nyumba isipokuwa ameingiza ndani yake dini ya Uislamu. Kwa hivyo yule ambaye amepata izza amesilimu, na yule ambaye amebaki katika udhalili, yule ambaye amebaki katika ukafiri. Na maana ya kusema kwamba yule aliye na macho anaweza kushuhudia maneno haya wakati huu wa leo ni kwa sababu ukiwa una macho yako sawa sawa na akili yako inafuata na kuelewa yale yaliyomo na yanayojiri katika dunia hii ya leo, utaweza kuelewa kwamba hili la kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitisha amri yake ya Uislamu kuingia katika kila nyumba na kuingia katika kila sehemu ya dunia hii, wako wale ambao hawalipendelei jambo hilo. Kwa hivyo kuna simama madola, kuna simama nchi, kuna simama watu, kuna simama mataifa, kuna simama taasisi na vifaa aina mbalimbali katika dunia hii ya leo, kwa sababu ya dhul ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamua kwamba iwafikie baadhi ya watu, dhullul kufr, dhilla ya ukafiri. Wakaweka mikakati, wakapanga njama, wakapanga kila aina ya mbinu za kujaribu kuzuia, ati kujaribu kuzuia Uislamu usienee. Miongoni mwa mbinu hizo ni kujaribu kufanya sukhria na kufanya mzaha na mchezo na maqamat na sha'air din na maqam an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Yule aliyebeba bendera ya Uislamu, akaleta nuru ya Uislamu, akaleta nuru ya Qur'an, akaja kawaongoza watu min dhulumati al-kufr ila nuri al-islam, min dhulumati al-jahl ila nuri al-ilm, min dhulumati ash-shirk ila nuri at-tauhid. Huyu aliyekuja kusimamisha bendera hii, ati watu wanajaribu kumfanyia mzaha. Kwa nini watu wanafika daraja hii? Kwa sababu ya haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe tayari kashayatabiri, yeye tayari kashayaeleza kupitia kwa wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yatakuja, kwamba Uislamu utaenea. Sasa hili la Uislamu kuzagaa katika dunia, hili la Uislamu kuingia katika kila nyumba, ndilo ambalo linawakera, ndilo ambalo linawaudhi, mpaka likawafanya wale ambao wanaofanya utafiti, wanaoshughulika na mambo ya hisabu, wanaoshughulika na mambo ya data, mambo ya statistics, wakafanya research. La ajabu ni kwamba sio Waislamu. Taasisi ya kufanya utafiti wa hisabu kwa jina linaitwa Pew Research, liko kule Uingereza, sio la Waislamu. Ndio waliofanya utafiti wakatangaza duniani kwamba dini ambazo zinakuwa kwa kasi, dini ambazo zina wafuasi wengi zaidi kwa kasi, dini inayokuwa kwa haraka zaidi katika bara la Europe, katika bara la Ulaya, ni dini ya Uislamu, hasa hasa katika nchi mbili. Wakataja nchi mbili, nchi ya kwanza ni nchi ya Ufaransa na nchi ya pili ni nchi ya Ujerumani. Sasa kwa nini maneno kama haya? Kwa sababu ya dhilla ya ukafiri yasiwapelekee watu kujaribu kutafuta mbinu na kutafuta njia za kujaribu kufanya kuchezea shere Uislamu. Lakini kama tunavyojua kawaida, kelele za mbwa anayebweka hazizuii msafara ambao unakwenda kama kawaida. Nubahul kilab la yamna min sayri alqawafil, kubweka kwa mbwa kawaida hakuzuii misafara inapokwenda katika safari zao. Na yule anayesimama acha anaelekea juu mbinguni Ameamua kutema mate katika mbingu. Unatema mate kule mbinguni, ati umekasirika na zile mbingu unazitemea mate. Mate yanakurudia wewe mwenyewe na mbingu ziko pale pale. Mwezi uko pale pale unatoa nuru yake. Jua liko pale pale unang'ara, linang'ara, na nyota ziko pale pale. Mate yamekurudia wewe mwenyewe unayetema, mbingu zimesimama pale pale zimekita. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam wa dhullan yudhillu Allahu bihi al-kufr. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu.